Jela kutoka gereza kuu la Manyani eneo bunge la Voi kaunti ya Taita Taveta wamebuni mbinu mpya ya kufanya mazoezi wanayoitumia pamoja na familia zao kama njia mojawapo ya kutumia muda wao wa ziada walionao, haswa wakati huu ambapo janga la COVID-19 limeathiri sekta mbalimbali na watu tofauti humu nchini. Mwanahabari wetu Kate Simiyu alitangamana nao na hii hapa taarifa yake.
Ndiyo taswira utakumbana nayo punde unapoingia ndani ya gereza kuu la Manyani. Kundi la askari jela hapa waliomaliza zamu zao kazini wanapasha misuli moto ili kuanza mazoezi yao ya mchana. Ila si mazoezi ya kawaida tu, kwani pia familia zao zinaungana nao kujitayarisha katika zoezi hili la zaidi ya saa 3.
Tuko na siku mbili kwa wiki ambazo tunakutana, siku ya Wednesday na siku ya Saturday. Lakini wakati tulianzisha, tumeona stress imeenda, mambo mengi tumeshikana, upendo umeendelea kwa madini, kwa mafamilia, hata vile mmesikia wakishuhudia hapa. Na pia ukiona hata mabibi zetu wameungana na sisi, hiyo inamaanisha ile hadithi wanaenda wale wamefanya exercise wakienda nyumbani wakihadithia, wanasikia hata wao wanatamani kuwa na sisi, hata watoto wenyewe mmewaona.
Ni katika eneo hili la Tsavo Mashariki ambapo maafisa hawa pamoja na familia zao hufanyia mazoezi yao kila Jumatano mchana na Jumamosi asubuhi, hatua wanayokiri imeleta utangamano zaidi kati yao kazini na hata kati ya familia zao.
Tangu mkubwa wetu akuje Afande Madekwa, huwa ameleta zoezi hili, ametueleza umuhimu wa zoezi. Kwa hivyo tumeona ni improvement kubwa sana kwa staff yetu. Pia imetusaidia kwa upande wa watoto, kwa sababu kwa ajili ya hii janga la corona, sasa hii watoto wetu hawarandirandi, hawazunguki kila mahali.
Zoezi inafaa ufanye, hiyo ni kitu ya kila siku ya kila saa. So nikasema ukiwa hapa sio ukweli mwisho ya zoezi yako, iwe mpaka kwa manyumba zetu, hata sio hapa peke yake, hata wale ambao wanakuja kututembelea wakikuja wakipeleka kule nje, pia wajumuike na wale wengine ambao wako na sisi.
Licha ya hayo, familia nyingi zinasema zimezidi kunufaika na mazoezi haya haswa kwa watoto wadogo, huku akiwapongeza wakuu wa gereza hilo kwa kujali askari jela pamoja na familia zao.
Hii ni jela yangu ya pili, na mali nilitoka, naweza kuambia nilitoka kama sijaona mkubwa hiyo jela, lakini hapa nimeona kuna tofauti, tunakuwa umoja. SIC ni kama wewe ni ofisa, naona kama wewe ni ndugu yangu, kama wewe ni wardress na kuona kama ni dada yangu. So far imetuweka umoja, imetupatia upendo.
Ni hii mazoezi inatusaidia sana saa ya COVID-19. Sa na feel safe juu hapa nikikuja inanisaidia kwa immunity. My immunity is become strong. We play a little, but when our parents see us together, they say go back home. When I feel here, I feel very happy. Yes.
Kwa sasa maafisa hao pamoja na familia zao wana matumaini kuwa mazoezi haya yataendelea kwa manufaa yao.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.